Hii ni Mtoro TV.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam
Naam, karibu mwezi mtukufu wa Ramadhani, karibu mwezi wa Toba, karibu mwezi wa haki, karibu mwezi wa kuchuma na kuvuna, hasa kwa sisi waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia hata kwa wasio Waislamu, huu ni mwezi wa kuchuma. Na sisi kama wana Mtoro TV ikiongozwa na mimi Heri Mpingashari ambaye nimepewa kibali na Mtoro TV, tumekuja hapa maeneo ya soko la Mabibo kuangalia nini na nini kinaendelea kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumekuja tumeona ghala la vyakula likiwa limejaa. Hivi ni unavyoviona vyote ni vyakula vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan magimbi kama nitakuwa sijakosea, na tutazungumza na moja ya wenyeji wa haya mazingira ya hapa, moja ya wafanyabiashara wakubwa wa hapa wa vyakula hivi ambavyo tunaelekea kuvila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutazungumza naye masuala mazima mawili matatu hapa hapa. Nimekutana naye ndugu yangu hapa. Ndugu, salamu alaikum.
Salama.
Habari yako?
Salama tu.
Unakwenda kwa jina gani?
Mimi naitwa Bishanga Pastori.
Bishanga Pastori.
Ni mwenyekiti wa kitengo cha ndizi mbichi na magimbi.
Kwa hiyo hapa tunasema mbuzi kafia buchani, maana tumekuja kuzungumzia vyakula vya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Exactly kabisa.
Hivi vimeingia kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Vimeingia kwa mujibu wa Ramadhani.
Imeingia kwa mujibu wa mwezi wa Ramadhani.
Ya.
Sawa, imeingia lini labda?
Hizi zimeanza kushuka kuanzia juzi, jana na leo.
Juzi jana na leo.
Kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani tunapoanza.
Sawa, lakini mapokeo yake yapoje? Maana tunaona mzigo umefika hapa, lakini watu naona kama wanakuja kuchagulia huku huku na kama kabla haujafika kule ambapo unatakiwa ufike. Mapokeo yake upoje?
Sasa hili ni soko la jumla ambalo kawaida kama ungefika asubuhi sana ungewakuta watu wakichagua kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya asubuhi ile watu wao wanaondoka kwenda huko mitaani kutawanyika.
Ndio, kwenda ndio.
Kwa hiyo kwa mida kama hii manake sisi tupo wenyewe, lakini kwa asubuhi hapa panakuwa ni heka heka. Na sehemu yetu sisi ya kushushia ni hapa.
Kaheka. Kwa hivyo tunavyozungumza, kumbe huu ndio umepungua.
Hatupeleki sehemu nyingine. Yaani hapa ndio tushashusha tayari na gari unaona tayari zinafika hapo nyingine, tutaendelea kushusha kwa baadaye.
Ndio. Ndio, lakini mzigo huu labda unatokea mkoa gani?
Mzigo huu kwa ujumla unavyoona unatokea mkoa wa Kagera.
Mkoa wa Kagera.
Mkoa wa Kagera.
Sawa. Dar es Salaam sasa hivi hapa ambapo tupo, mpango mzima wa bei kwa maana ya mfumuko, kuna mfumuko wa bei hasa kwa hivi vitu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani au kuna bei kidogo imepungua?
Labda kwa sisi hapa haya yote unayoyaona magunia ni magimbi. Maana kwamba sisi kwa mwaka huu magimbi bei ziko chini sana ukifananisha na mwaka jana. Mwaka jana gunia lilitembea kwa 100,000 mpaka 110,000. Likuja kushuka hapo Ramadhani mwishoni mwishoni kwenye 90,000, lakini mwaka huu tuna 70,000 mpaka tuanzie 75 mpaka 70 ndio tulipo kwa leo.
Mashallah.
Kwa maana utaweza kuona kwamba mfumuko sasa kwetu sisi haupo.
Ndio.
Haupo kabisa.
Haupo kabisa.
Haupo kabisa.
Na labda katika hii Dar es Salaam sehemu zote ambao yani wateja wanatokea sehemu mbalimbali uko hapa Dar es Salaam au mpaka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, labda tuseme hapo Morogoro au Pwani
Ndio. Nje ya Dar es Salaam manake ni pwani. Sisi tunasambaza magimbi Bagamoyo, tunapeleka kwa wingi. Lakini magimbi haya pia tunapeleka Zanzibar. Yanaenda Zanzibar.
mpaka Zanzibar yanakwenda.
Zanzibar yanaenda mengi. Yaani semi hapa kama 4 hivi zimevuka kwenda Zanzibar. Kwa hiyo tuna zaidi ni Zanzibar na mkoa wa Pwani. Morogoro huko hapana.
Sawa, Zanzibar na mkoa wa Pwani. Lakini sasa kwa walaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunauanza siku ya kesho, unawaambiaje? Mzigo upo wa kutosha au unasuasua?
Yaani kwa mwaka huu wajiandae kwamba mzigo ni mwingi na bei zitakuwa ni rafiki kabisa. Yaani bei ziko chini kwa mwaka huu. Na mzigo ni wa kutosha kuliko hata miaka mitatu minne iliyopita.
Mzigo ni wa kutosha kuliko hata miaka mitatu minne iliyopita.
Ni wa kutosha kabisa. Ya.
Sawa, lakini wateja wako hasa ni wa aina gani? Ni wale ambao wanakuja kuchukua kwa jumla au wale ambao wanakuja kuchukua
80% ya wateja wa hapa ni wale wanaochukua kwa jumla, wanaopeleka kwenye masoko mengine madogo madogo. Kwa hiyo sisi tunawahudumia walaji kupitia masoko mengine madogo. Mwananyamala, Mbagala, si Tegeta, Kariakoo, mpaka Stereo.
mpaka stereo hiyo?
Yaani hapo wote wanapata kutoka hapa. Buguruni, wote wanapata kutoka hapa.
Ndio. Makao makuu ni hapa.
Makao makuu ni mahakama ya ndizi.
Mahakama ya ndizi.
Mahakama ya ndizi. Yeah.
Ndizi zote zinapatikana hapa, kumbe na magimbi pia yanapatikana hapa.
Yaani hili ni soko la ndizi, ni mahakama ya ndizi na magimbi.
Do.
Maanake sisi hapa kitengo hiki tuna supply ndizi na magimbi.
Ndizi na magimbi.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Lakini umesema kuwa hapa mna supply ndizi na magimbi. Lakini sasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unawaambiaje wateja wako ambao umesema mwaka jana ilikuwa bei kidogo sio nzuri, lakini mwaka huu bei nzuri? Unawaambiaje sasa wateja hasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Mimi tu niwaambie tu kwamba kwenye upande wa magimbi hakuna shida. Shida kubwa kwa upande wa sisi hapa Kitu ambacho watapata shida ni ndizi mzuzu.
Ndizi nzuri,
Yaani manake Ramadhani inaenda kufika kipindi ambacho sio cha ndizi mzuzu. Kwa hiyo zitakuwa ni adimu. Wasishangae bei, ni hali ya kwamba Ramadhani imefika kwenye kipindi ambacho hatuna ndizi mzuzu kwa wingi. Na najua tu kwenye Ramadhani huwa biashara ni magimbi na ndizi mzuzu. Yaani hivyo ni vitu vinatembea kwa kiwango kikubwa sana.
Magimbi na ndizi nzuri
Na ndizi mzuzu. Sasa ndizi mzuzu kwa kipindi hichi mashambani kote, maana tunapata Mbeya, tunapata sana sana mkoa wa Mbeya. Yaani ni za shida. Ni za shida.
za shida
Kutokana kwamba ni za shida, lazima zikiwepo watazipata kwa bei kubwa.
watazipata kwa bei kubwa. Lakini Bwana Bishanga, umesema unauza biashara hii kwa miezi yote, sio mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Miezi yote wewe unafanya biashara hii ya magimbi pamoja na ndizi. Lakini sasa kwa mwaka huu hii biashara yako ya magimbi ambayo unaifanya wewe kwa wewe, kwa mfano wewe kama wewe unaionaje hasa kuelekea katika
Sasa mimi biashara hii ya magimbi inakuja kwa wingi kipindi cha Ramadhani. Ramadhani itakapoisha, magimbi ya Bukoba huyaoni tena hapa. Yanakuja magimbi mengine wanaita magimbi maji, yanatoka Mbozi, Mbeya huko.
Mbeya hiyo
Mbeya hiyo. Kwa hiyo magimbi kwa kiwango kikubwa ni kipindi hiki cha Ramadhani. Ramadhani ikiisha, sasa magimbi yanakuja kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wanakuwa wamerudi kwenye ndizi.
na biashara kati ya Ramadhani na miezi mingine? Ramadhani ndio inachanganya sana kuliko miezi mingine, hasa hii biashara ya magimbi
Yaani biashara ya magimbi asilimia 99 point something inachanganya kipindi cha Ramadhani.
inachanganya kipindi cha Ramadhani na ndio inapokuwa mingi na ndio inakuwa mingi
Ya. Na ndio inakuwa biashara, na ndio inakuwa biashara. Kwa kipindi ambacho sio Ramadhani, sasa hii biashara inakuwa sio. Inakuwa sio yenyewe.
inakuwa sio sawa.
Inakuwa sio yenyewe.
Basi nikushukuru sana, lakini kabla hatujamaliza Bwana Bishanga, labda ungewatajia namba zako za simu. Unajua kuna watu wanatamani kupata magimbi mazuri au magimbi ya jumla, lakini hawajui wanapatia wapi.
Ndio. Mimi
Labda ungewatajia namba za simu tofauti, sio kila mtu anapajua Mabibo. Labda ungemtajia namba za simu, inawezekana akakupigia simu na mambo yakawa mazuri.
ni kweli. Sawa, mimi namba zangu za simu ni 0756 44 60 60. Yaani namba hiyo mimi napatikana kwa muda wote.
Ukirudia itakuwa sio vibaya.
0756 44 60 60.
Hizo namba mtu akipiga tu anapata magimbi na magimbi yanapatikana.
Muda wowote mimi napatikana. Na magimbi yanapatikana, ndizi zinapatikana, chochote kinachopatikana kwenye kitengo changu unakipata.
Unatuahidi hayatoisha katikati ya Ramadhani, kwa sababu inawezekana unasema yapo ya kutosha, kumbe yanaisha yote, watu wanapata shida.
Hayawezi kuisha kaka. Kaka. Yaani kama ungekuwa umeniandaa vizuri ningekuletea clip. Mimi wiki moja nilikuwa Bukoba.
Ulikuwa Bukoba.
Ningekuonyesha namna watu wanavyoandaa magimbi. Hapa tupaki gari ndogo hizi. Si unapakia semi kubwa.
Sasa kubwa.
Manake semi nayo ingia inakuwa na pisi 350 hapa. Kwa hiyo wategemee kabisa kwamba magimbi hayawezi kuisha. Zaidi wao wanaweza kashindwa kununua.
Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam unatuahidi kuwa magimbi hayatoweza kuisha.
Kwa Mabibo hii magimbi hayawezi kuisha.
Mkoa wa Dar es Salaam tuzungumzie magimbi hayawezi kuisha.
Mkoa wa Dar es Salaam magimbi hayawezi kuisha Mabibo. Hayataisha Mabibo.
Mabibo hayatoisha.
Hayatoisha. Labda yaishe soko lingine lakini sio Mabibo.
Sawa, basi nikushukuru sana Bishanga.
Asante sana kaka.
Naam, tulikuwa na Bishanga, mwenyekiti wa wafanyabiashara, lakini wafanyabiashara ya magimbi pamoja na ndizi hapa katika soko hili la Mabibo. Mimi naitwa Khairi Mpingashari, tuendelee kutazama Mtoro TV, lakini pia tuendelee kutazama makala hii kubwa kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twende tukazungumze na wafanyabiashara wengine, hasa wachuuzi, kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante. Naam, tumefika katika soko kuu la ndizi almaarufu soko la ndizi, lakini soko la Mabibo hili. Nimekutana na ndugu yangu hapa mfanyabiashara, mchuuzi wa biashara ya maboga. Asalamu alaykum kaka.
Waalaikum salaam, habari?
Habari yako?
Kweli kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sadiki Shaibu.
Sadiki Shaibu, tumekukuta katika biashara yako hii ya maboga. Ni kila siku ndo biashara yako au ni msimu huu tu tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hii ni biashara yangu, ni kila siku ni biashara yangu endelevu.
Biashara yako endelevu.
Ndio.
Lakini sasa hapa hii wiki moja kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kesho ndo tunaanza kufunga rasmi.
Ndio.
Lakini sasa hii wiki moja umeonaje ujio wa biashara yako ambayo hii ambayo unaifanya? Ni watu kwa wingi wanaulizia vitu kama hivi au yani mfumuko mzima wa biashara yako?
Yaani kikubwa kwamba watu kwamba ndo kwanza wanakuja kuangalia bidhaa, wanajua kwamba bidhaa zinapatikana hapa, mwezi wa Ramadhani ukija maboga yanapatikana hapa. Wanakuja tu kwa wingi.
Wanakuja kwa wingi. Na hii biashara labda unaitolea mkoa gani?
Naitolea mkoa wa Pwani Rufiji.
Unaitolea Rufiji.
Naitolea Rufiji.
Na kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni kesho, umepandisha bei kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au bei zake ni zile zile?
Hapana, bei zake ni zile zile, sema mwaka huu kuna changamoto kwamba ya jua, biashara zinapatikana kwa ugumu. Wakulima kule unaenda wanauza bei juu. Ni hivyo.
Kwa changamoto ni wakulima wa huko, na ndio maana ukija hapa wewe lazima upandishe bei zaidi.
Ni wakulima. Kwa kwamba niliponunua kule, kama ina maana unakuja unauziwa boga kule, unauziwa mpaka boga 3000.
Ndio.
Mpaka linafika na usafiri mpaka hapa linafika kama 4000, inabidi nawe uweke hata 500 upate naye chochote kitu.
Upate na chochote kitu.
Ndio.
Sawa, unawaambiaje wateja wako sasa, kwa sababu mwezi ndo huo unaingia na chakula rasmi kabisa, moja ya vyakula yani tunamaanisha futari ni maboga ambao wewe ni biashara yako. Unawaambiaje wateja wako?
Wateja kwamba tusamene kwenye bei, na mama mwaka huu ni changamoto ya jua, futari itapatikana kwamba ni ugumu, kwamba ni jua kali sana. Futari zimekuwa kupatikana ni pagumu sana mashambani tunapoenda huko. Unahangaika unakaa karibu siku 4 siku 5. Tegemea kwamba ni machache mashambani. Lakini kwamba futari itapatikana kama hivi bidhaa zipo hapa. Basi hivyo hivyo ambalo lilikuwa linauzwa 2000 litauzwa 2500 hadi 3000. Tegemea kwamba mimi kule nimenunuaje shamba.
Kutokana na kule umenunuaje shamba.
Ndio.
Lakini wateja wako huwa ni wale wale au mwezi mtukufu huwa wanaongezeka?
Mwezi mtukufu wanaongezeka. Wanakuwa wale wale na wapya pia wanakuwepo. Kuna ambao wao kuuza kwa kila siku na kuna mwezi wa Ramadhani wanaongezeka. Wakina mama wanakuja wanakatia vipande, wananunua kipande buku 500 unawauzia.
Bei ya wanaokwenda kuuza na wanaokwenda kula, kwa maana ya wateja wanaokwenda kula ni tofauti au inakuwa ni bei moja?
Bei inakuwa ni tofauti kwa sababu anaenda kuuza, huwezi ukamuuzia 3000 ambaye anakuja kununua nako moja moja ukamuuzia 3000, hamna kitu kama hiko. Anakuja kununua ambao kwenda kuuza mtaani utamuuzia 2500 ambao kwamba mtaani ataenda kuuza 3000, kwamba kuna punguzo au kama utamuuzia 3000 lakini inakuwa linazidi ukubwa kidogo.
Wewe utajuaje kwamba huyu anaenda kuuza na huyu anaenda kukula?
Unajua kwamba anakuja kuchukua kuanzia 10, 15, 20 kwamba naye anaenda kuuza. Ambao wapo wateja wetu permanent wananunua waenda kuuza. Ambao wapo wengine wanakuja kununua matatu kwa ajili ya futari nyumbani, unajua.
Lakini Sadiki, umejiandaaje kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kibiashara yako? Kwa sababu kila mtu ana maandalizi yake. Mwingine anasema huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwangu mimi utakuwa mgumu kwa sababu labda sina package ya pesa ya kutosha ya kununua mzigo. Wewe umejiandaaje?
Mimi kubwa namshukuru Mungu nimejiandaa kwamba hata mwezi ulivyoanza kikubwa nimeenda karibia nilikuwa kama wiki nipo shamba. Kwenye tarehe 24 nimeenda shamba, kweli nimepambana, nimetafuta biashara mpaka jana hata kwa mkia leo ndo nimerudi. Nashukuru Mungu nimejiandaa tu vizuri kiasi na mancho kuwa nacho kimenitosheza, nimeenda nimepambana, nashukuru Mungu kweli nimepata mzigo nimerudi nao.
Kwa maana hiyo mzigo kumbe mpya kabisa.
Mzigo ni mpya na kwanza umeshusha leo, umeshuka leo.
Kwanza umeshuka leo. Na leo tumeona fujo yake hapa.
Ndio.
Kwa maana ya watu wanajiandaa na Ramadhani na watu wanakuja kuchukua mzigo wa kutosha.
Watu wanachukua mzigo wa kutosha, wengine kwamba kuandaa kwa ajili ya kesho. Wanachukua bidhaa ambao kwamba wanachukua futari mtu kuchukua matano manne. Wafanya biashara pia wanakuja wananunua wanapeleka magengeni.
Sawa, ikitokea labda wewe umepanga bei zako hizi kutokana na mzigo umetoka na kule mpaka hapa na serikali ikawaombea msamaha wanunuaji kwamba jamani, wafanya biashara uzeni chini kidogo kutokana na huu mwezi wa toba, wewe utafanya?
Kwamba hata serikali inapoamua kwamba sio ni sisi kwamba wafanya biashara waende kule ambao kwa wakulima, ambao wakulima ndio kwamba wamepandisha vitu juu kwa ajili ya jua kali. Sisi tunaponunua kule rahisi na sisi tunakuja kuuza rahisi. Kwa unaponunua bei juu basi na utakuja kuuza kidogo na wewe upate pasenti.
Sawa, Bwana Sadiki, itakuwa haujatutendea haki ikiwa tunaondoka kama hujataja namba za simu, kwa sababu watazamaji ni wengi, lakini pia mwezi ndio huo unakuja. Kila mtu inawezekana anahitaji maboga lakini hajui wapi anayapata. Kwa faida ya watazamaji, namba ya simu.
0689 10 79 65.
Rudi.
0689 10 79 65.
Naam, hiyo ndo namba ya Bwana Sadiki, mjasiriamali kijana. Ukihitaji maboga na hujui wapi ya kuyapata, basi piga namba hiyo, utayapata hapa sokoni Mabibo, hapa soko la ndizi almaarufu linaitwa hivyo. Njoo hapa mapema ujichukulie maboga yako uende ukale na familia yako, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Twende sehemu nyingine tukaongee na wachuuzi wengine wa biashara hasa ya kuelekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Asante.
Hii ni Mtoro TV.